Ni kitu gani ambacho kilitokea? Kwa sababu watu wengi that day walichukulia kama kiki baada ya kuona like mlikuwa mna perform kwenye stage, yes, and baada ya hapo ni kama ulikuwa unamgeukia ni kama kuna ishara mlipeana and then wewe ukaenda chini tena kwa kushuka taratibu. So watu wengi wakawa wameichukulia kama ni kiki. As long as leo uko hapa unaweza uka clear the air, ukatuambia ni kitu gani hasa kilitokea au kitu gani hasa ulikutana nacho pale kwenye stage mpaka ikapelekea ukaenda chini.
Cha kwanza kabisa mimi nafikiri kwenye masuala ya kiki, kiukweli kabisa naweza nikasema tushai kufanyaga ujinga huo kitambo sana na tulijutiaga sana. Na tuliapa kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu tulikuwa tunamuomba kila siku Mungu atupe hizi nafasi ambazo sasa hivi ametupatia. Kwa hiyo tuliapa tutakuja kufanya ujinga kamwe na sidhani kama tutakuja kufanya. Natapenda tu Watanzania wajue kwa sababu sasa nikaaminisha dunia nzima kama ilikuwa kweli au sio kweli, sina nguvu hiyo. Ila ukweli ni kwamba ni matatizo ambayo ninayo, na mara kwanza ilinikuta mimi nilikuwa namuogopa sana baba mdogo wangu. Mimi wakati naishi Mbeya kipindi babangu zamani kidogo, baba mdogo wangu mimi nilikuwa kila akikutana na mimi alikuwa ni mtu wa kunipiga tu. Yaani unajua zile, yani kila akikutana na mimi yani ni kesi tu, yani kwani umefanya kitu hiki? Kwa hiyo nakumbuka kuna siku niliambia baba mdogo wangu anakuja. Alafu mimi nilikuwa sijaenda shule kama na wiki. Mimi kiukweli nilikuwa sipendagi shule. So nikaambiwa kesho baba mdogo wako anakuja. Sasa nilivyoambiwa baba mdogo wako kesho anakuja, mimi sikulala nyumbani. Na ubaya wake au uzuri wake baba mdogo siku ambayo mimi ambaye sijalala nyumbani kwa kumwogopa. Navorudi, kesho yani baada ya siku ile siku sijalala, kesho yake narudi, baba mdogo kumbe ndo hiyo siku anakuja. Kwa hiyo siku ambayo anakutana naingia tu ndani nakutana na baba mdogo anaingia, sikufichi. Ananiongelesha ile, hey, wewe jana usiku nimeambiwa. Yani mimi pale pale nikadondoka chini. Hiyo mara yangu ya kwanza. Mara yangu ya pili nakumbuka mimi wakati nakuja Dar es Salaam, kama historia yangu mshai kuhadisia, mimi Dar es Salaam nilikujaga kwa ajili ya kujitafutia maisha kwa sababu nilikuwa naishi Mtwara. Ndugu yangu ndo alikuwa anaishi Dar es Salaam. Kwa wakati nakuja Dar es Salaam nilikuwa sijajua kabisa kana ndugu. Nilikuwa naishi kwenye yani nalala nje Mbagala kule nakuta vyuma, unajua zile chupa. Kwa hiyo nilipataga na kama homa fulani hivi. Hiyo mara ya pili nakumbuka nilidondokaga nikaokota nikajikuta nipo hospitali. So ile stage ile, mimi kila siku jioni nakuaga mimi Mbosso, Marioo tunapenda sana kwenda Masaki, kuna nini fulani hivi za mpira mnakuwa mnalipia kwa dakika 60 100,000 sijui. Kwa hiyo sasa nilipigwa na mpira wa uso. Alafu nilipopigwa na mpira wa uso kesho kutwa yake ikabidi nisafiri nielekee wapi? Nielekee kwenye show sasa. Baada ya kwenda kwenye show mimi sikuficha, ni siku nzima kwa sababu tulisafiri na bus tour. Kwa hiyo afu tulikuwa tunaenda mbali ni Serengeti. Mimi kutoka na safiri kwa sababu nilipopigwa na mpira siku ile naenda kulala najikuta yani naona jicho linauma, ile nilikuwa nachukulia poa tu fresh, unajua zile. Nimesafiri mimi mpaka nafika Serengeti, mimi siko sawa. Tumefika Serengeti mimi na timu yangu. Tumetafuta hospitali kinyama ambayo inaweza kanisaidia mimi. Tumekosa. Kwa mwisho siku ikabidi nifanye show then nirudi Dar es Salaam ndo nitapata hiyo huduma. Kwa hiyo sasa nikawa napewa hizi dawa tu za kupunguza maumivu. Napewa dawa, napewa dawa, napewa dawa. Na nikirudi Dar es Salaam inabidi Jumaa, hiyo ni Ijumaa tumefanya show. Jumamosi inabidi nirudi Dar es Salaam, pia usiku nina show ambayo Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nimerudi, kitu ambacho kinanitesa mimi ni mwanga. Yaani nikikaa sehemu yote ya mwanga nilikuwa naumia sana, yaani naumia yaani sana sana sana. Tukafanywa mpango wa ndege pale tukarudi Dar es Salaam. Dar es Salaam tumefika usiku na tulibidi tufike ndege ya saa 7, ila kuna changamoto zilitokea za ndege ikabidi tubadilishwe ndege ya usiku. Tumefika saa 6, muda wetu perform saa 7. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika sasa, tumerudi nyumbani, tumechange nguo, hatuna mtoto wa msaada. Kwa hiyo ikabidi Mo achange, aende kwake achange nguo then arudi aje kwangu. Mo ajue ku drive. Inabidi mimi ni drive. Tumewasha gari, tumeenda kwenye show, hatuna msaada mtu yoyote yani ule. Kufika kule mimi natumia dawa za maumivu tu. Ila nikiona mwanga hivi naumia, yani nikiendesha gari hivi nashusha vile nini, nikipiga mwanga tu naumia. Kwa hiyo ile imenitesa, imenitesa, imenitesa. Na paka nilivyomeza dawa paka nafika pale eneo la tukio nika fresh, nipo na vibe fulani yani fresh. Muda wa kuperform, napanda yani paka napanda stage niko fresh. Kuna taa zile ambazo zinakuwa kazi zinazunguka zile. Nimeingia tu stage na vibe ikanipiga ya kwanza. Nika fresh na vibe ila nishaanza yani hali yangu ishaanza kuchange. Kwa hiyo sasa mimi swala la kudondoka stage sikudondoka kama labda nimezimia, sio ni nini. Mimi nilishiwa nguvu, yani nadondoka kabisa na yani naona kabisa mimi nadondoka, yani paka naokotwa, najua kabisa naokotwa, yani naokotwa kabisa. Sio kama nimedondoka nimejidondosha. Ilikuwa na kila sababu, kwa sababu nilikuwa najua kabisa mimi nadondoka, kwa na kila sababu ya kujizuia, ila nijikuta nakosa nguvu. Kwa mwisho wa siku pale ndo kwa sababu kwa kuna ambulance, nikatiwa kwenye ambulance pale sijielewi, nikapelekwa paka hospitali inaitwaje?
Unahitaji shida lakini kwa karibu na
Kariuki sijui,
Kairuki.
Karaoke.
mpelekwa hospitali pale, nikapewa nikasaidiwa saidiwa, mwisho wa siku nikaomba nirudishwe nyumbani, nipeleke nyumbani. Nimeenda nyumbani nikalala, nikakaa siku ya kwanza nyumbani, nimepewa zile dawa ikawa bado haijanisaidia, nikarudi tena nikachukuliwa nikapelekwa Muhimbili. Unajua zile Muhimbili pale ndo wakaniangalia angalia, tatizo ikawa ni jicho. Sasa kama jicho sio matatizo gani, sasa wenyewe wanajua wenyewe madokta dokta, ndo nikafanywa pale check up, nikapewa huduma zote mpaka hali yangu kuja kuwa sawa. Kwa hiyo kama mtu mwingine hawezi kuelewa, sawa, hamna noma, ila mimi hiyo ndo hali halisi ambayo ilinikuta.
Kwa so far
Oh yeah.
Okay.
mpaka sasa hivi madaktari hawajakwambia ni ugonjwa gani hasa unaokusumbua?
Ni mshtuko, kuna mishipa sasa majina yake mimi bwana, mimi na shule vitu tofauti, ila
Nimeipenda hiyo.
nilipigwa na yani kwa sababu nilipigwa na wakati naingia kwenye warm up au sio, kipa alikuwa anapigwa mpira, unajua zile. Kwa hiyo ulipigwa mpira ukanipiga mpira wa uso. Alafu mimi nikachukulia fresh, unajua kwa sababu pale kuna first aid hiyo sehemu.
Easy.
Wakanisaidia, wakanimwagia maji, sio wakani nini, nikamwambia vipi unaweza kuendelea, nikamwambia fresh naendelea. Kwenye kucheza ukaja mpira kwa kichwa niupige, ukanipiga tena kwenye jicho, nikaanza kutoka damu puani, unajua zile. Nikamwambia acha, nikakiwa kwenye gari, nikaondoka nyumbani.
Oh yeah.
Yeah.
Du.